Kuelekea siku ya wanawake duniani Machi 8, wanawake wa makanisa ndugu manispaa Songea mkoani Ruvuma wamefanya maombi ya kuliombea taifa amani, ikiwemo maombi kwa Mheshimiwa Rais na mihimili inayounda taifa.
Ndivyo Baba tunavyozidi kuliinua taifa letu na viongozi wetu. Baba, kumbuke rais wetu, kumbuke waziri mkuu, kumbuka bunge.
Katibu wa maombi ya kina mama makanisa ndugu manispaa Songea Bi Imelda Mbawala amesema licha ya maombi yaliyofanyika ya kuliombea taifa amani, wameandaa semina kwa ajili ya wanawake na wanaume vijana kwa ajili ya kupanda imani kwa vijana.
Mwaka huu maombi haya yameandaliwa na nchi ya Taiwan. Neno kuu linatoka Waefeso 1 mstari wa 15 hadi wa 19 linalosema, nimesikia kuhusu imani yenu. Sasa kutokana na neno hilo, sisi kama kina mama maombi manispaa ya Songea kwa mwaka huu tunatarajia kuwa na semina ambayo itakuwa ni semina ya kina mama wote, wanawake vijana walioolewa na wasioolewa, na wanaume vijana ambao wameoa na wasioolewa kuanzia miaka 18 hadi miaka 45. Semina hiyo itakuwa ni kati ya utekelezaji wa mipango yetu ya mwaka 2023. Kwa hiyo tunahitaji kuona wanawake vijana na vijana wenyewe waliooa wakiishi vizuri na watoto wao, maana watoto wengi wanatelekezwa kwa kukosa maadili na kukosa kukaa vizuri ndani ya nyumba zao.
Aidha, jamii imeaswa kushiriki katika malezi ya watoto na vijana ili kujenga vizazi vyenye maadili.
Wito wangu ni kuomba kina baba pamoja na kina mama tukishirikiana kwa ajili ya kukaa na watoto wetu, kuwafunza na kuwaonyesha utamaduni wetu au maadili ambayo yanatakiwa ya Kikristo ni namna gani wanahitaji kuyafuata. Naamini tukishirikiana pamoja na mama pamoja na baba, watoto wetu watakuwa vizuri. Unajua, kisaikolojia tunasema mtoto analelewa na wazazi wawili. Akishalelewa na mzazi mmoja, kisaikolojia ataathirika. Kwa hiyo tunatoa wito au natoa mwaliko kwenye makanisa yetu, tuendelea kuhamasisha wakina baba pamoja na kina mama ili waungane, lakini pia kupitia idara zetu katika makanisa yetu waweze kuwa jirani na vijana hawa. Tunaamini pia kupitia neno la Mungu na kupitia maombi ambayo tunaendelea kuyafanya watarudi katika njia ambayo inampendeza Mungu.
Wazazi tumekuwa bize mno, tumeshindwa kuwa jirani na watoto wetu, tumeshindwa kuwafundisha maadili mazuri ambayo kwayo yanatokana na kumjua Mungu. Maana watakapomjua Mungu hakika hawatapenda kufanya vitu ambavyo havimpendezi Mungu. Yatatoka katika kumjua Mungu na kumheshimu Mungu. Huko kutamfanya kijana achanganue kipi nikifanye, kipi niige na kipi nisiige wala nisikifanye. Kwa sababu pia Biblia inasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Kwa hiyo kijana huyu akimcha Bwana atapata maarifa, atajua ni nini cha kufaa, ni nini sio cha kufaa.